Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema viongozi wa mataifa ya Afrika wamekubaliana kufungua fursa za kiuchumi baina ya nchi hizo pamoja na kuweka utaratibu wa kutumia hati moja ya kusafiria.
Forum ilikuwa mzuri na kwa kweli imejaribu kuweka mikakati, imefungua njia na milango mingi kwa nchi zetu za Afrika kuweza kujenga uchumi wa pamoja ambao pia kila nchi imejitahidi kueleza ina mkakati gani. Hata hivyo, tumehamasisha sana mataifa mengine kutengeneza utaratibu wa maingiliano kutoka nchi mpaka nchi moja na nchi nyingine, kufungua mianya ya kibiashara, kuwezesha biashara kufanyika bila vikwazo, na hiyo ndio njia ambayo imewekewa pia hata maazimio kwenye maazimio ambayo yamewekwa kwamba nchi sasa zitengeneze utaratibu wa kuingia kwenye nchi moja na nyingine bila kuwa na masharti yoyote, na msisitizo sasa wa kuwa na passport moja ya Afrika nao pia wamepata nafasi kubwa, na nchi nyingi zimeridhia kwamba sasa Jumuiya ya Afrika itengeneze utaratibu wa kuwa na passport ya Afrika ambayo itamwezesha Mwafrika yote kutoka nchi za Afrika kutembelea kwenye nchi yote ya Afrika. Na sasa tunatarajia kuimarisha sasa uchumi wa ndani na mikakati yetu ya kuinua uchumi wa ndani kwa kutumia ujenzi wa viwanda, nayo imezungumzwa sana, na sisi tuko kwenye nafasi nzuri kwa sababu tayari tumetoa msisitizo wa ujenzi wa viwanda kama ni sekta ambayo inaweza kuinua uchumi. Na tunaposema ujenzi wa viwanda hapa sasa tunalenga kuboresha mazao tunayoyalima wenyewe kwa sekta ya kilimo, lakini pia madini na pia uvuvi, utalii. Vyote hivi vinaweza vikabebwa na uchumi unaotokana na ujenzi wa viwanda nchini. Lakini pia tumeangalia ajira kwa kada mbalimbali, vijana, wanawake na wale wote ambao wanajishughulisha katika kupanua uchumi wao. Swala la viwanda limechukua nafasi kubwa kwamba ndio mkombozi wa ajira nchini.
Waziri Mkuu alimwakilisha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Jukwaa hilo lilifanyika kwa siku mbili lililohudhuriwa na viongozi wakuu wa nchi za Afrika, wanazuoni, wafanya biashara pamoja na watu kutoka kwenye asasi mbalimbali za kiraia barani Afrika.